Mtazamaji, tungali tukiangazia siku ya mtoto wa Afrika na sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam. Wazazi na walezi nchini wametakiwa kushirikiana na vyombo vya sheria kutokomeza vitendo vya ukatili na unyanyasaji kijinsia dhidi ya watoto ambavyo vimekuwa vikiongezeka siku hadi siku. Hii hapa taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wetu.
Wito huo umetolewa katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika iliyofanyika katika wilaya ya Kinondoni na Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ikisema tuimarishe ulinzi wa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake na tuwe tayari kuhesabiwa.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza ulinzi na katazo la ukatili dhidi ya watoto. Lakini baada ya miaka yote hiyo ya maadhimisho kuanzia mwaka 1961, sisi watoto wa wilaya ya Kinondoni tunasikitika kuona ukatili dhidi ya watoto unaendelea kufanyika.
Ni kwamba serikali iangalie hivi vitendo, na mtoto ambaye anafanyia hivi vitendo inabidi atoe taarifa kwa mwalimu au kwa mtu yoyote aliye karibu yake anayemwamini kwamba atamsaidia.
Wadau mbalimbali wanaopinga ukatili dhidi ya watoto wametoa wito kwa vyombo vya sheria kuendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wale wanaofanya vitendo hivyo ambavyo vinaenda kinyume na ubinadamu.
Kusema mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa hiyo watoto wote tunapaswa kujua kwamba ni jukumu la jamii sisi kama sisi kuwalea na kuwalika katika mazingira ambayo yatakuwa salama na amani.
Tunapokemea kuhusu unyanyasaji wa watoto, tuone wajibu wa kuweza kumlinda mtoto.
Vyombo vya dola vinaongozwa na wazazi, na wazazi wana watoto. Vinapopokea mashtaka yanayohusu udhalilishaji, vilichukulie swala hili kwa uzito wa kipekee.
Suala la ukatili kwa watoto nalo likawagusa baadhi ya viongozi wa dini ambao wakaeleza kuwa maadili ndiyo tatizo kubwa linalochangiwa na vitendo hivyo.
Sasa imekithiri, ukatili umezidi, unyanyasaji umezidi, mauaji yamezidi.
Na tumeporomoka kwenye maadili. Tunasema wazazi, wazazi, mama, baba, bibi, tusimame.
Sisi tunaangazia pia zaidi kwenye kutoa elimu, hata pia kwenye hili swala la ndoa za utotoni, Tai tunatumia katuni za chapa tatu au katuni za vikaragosi 3D animation katika kutoa elimu.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe, pamoja na kuahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wanaoendesha vitendo hivyo, pia akapiga marufuku ngoma vigodoro kufanyika mchana kwa kuwa inachochea vitendo vya unyanyasaji na ukatili.
Kwa hiyo wazazi Kinondoni, maeneo yetu yote haya, vigodoro kwanza, vigodoro hapana, hapana, ile mida ya kawaida, hatutaki vigodoro muda wa mchana. Kwa hiyo kuanzia leo vigodoro mchana hapana.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.